Nzima hoye! Nimesema Kenya nzima kwa sababu tuko live kwa Citizen. Kwa hivyo tuongee na Kenya kutoka hapa Garashi. Kwanza asanteni kwa makaribisho yenu ya kiajabu ajabu ya wazalendo. Nikisema nikiwapatieni Kenga mtasema bunge. Mtafanya hivyo? Stanley Kenga? Stanley Kenga? Stanley Kenga? Kufanya hivyo ni kufanya jambo la kibusara. Huyu jamaa kaibiwa kura, alafu mahakama kuu nchini ikasema kura ziliibiwa, na ndio mkarudia mchezo huu. Lakini sio mchezo, hii ni maisha yenu, maisha yenu hapa kisha baadaye, kwa sababu mkifanya haki, mkiregeshea Mheshimiwa Kenga huyu haki yake, mtakuwa mmefanya hata mbele zake Mwenyezi Mungu haki. Hatuna uhasama na yule yule, hata mbunge wenu hatuna uhasama. Mimi nimewahi kurudi hapa Magarini mara mbili. Hata Speaker Kinga nilikuja kufanyia campaign ya by election one time. Huyu ambaye ni speaker wenu. Nilikuja upande wa Marereni, tukaenda huko Ngongoni, akashinda. Naomba leo nimpatie kijana. Kwanza ni kijana Gen Z, karibu. Karibu kabisa kuonyesha uongozi wa kesho uko hapa. Ikiwa wakati mmoja nilikuwa mbungeni, kumbukeni mbunge wenu alikuwa anaitwa Katana Nzai. Mwamkumbuka? Huyo nilikuwa na yeye kwa bunge. Kwa hivyo mkichagua huyu ataenda akae kama Kalonzo amekaa miaka hiyo yote kwa bunge. Na huyu nimemwangalia, hata mkichukua mkisikiliza vile ambavyo anaongea, yeye kwanza amesikiliza ground vizuri. Kwa hivyo sisi United Opposition, muungano wa vyama ambavyo vitaunga serikali baada chini ya miaka miwili, tumekuja kuwakabidhi huyu muungwana ili mletee bungeni, na mtaona ambao wengine watamkaribisha bungeni hapa. Wako hapa wengine. Kwa hivyo nataka nione kwa kauli moja, imebaki tu siku 9 peke yake. Baada ya siku 9, wangapi kwa roho safi watampigia Mheshimiwa Kenga kura? Nataka nione. Nikisema harambee nipe, nikisema harambee nitapewa one time. Harambee. Nikisema Kenga nasema bungeni. Kenga, harambee. Kenga, Kenga. Asanteni. Well, hawa ni wale ambao tunaungana nao hapa. Nataka niwaonyesheni kuna senator ametoka mbali Kirinyaga. Tena ametoa mke wake hapa. Tumpigie makofi. Senator ako wapi? Senator Murango. Huyo kwanza atoe, alipe gharama ya kupata mrembo kutoka huku. Si namna hiyo? Analipa. Tulisikia akisema yeye ni mama safi kabisa. Alafu tuko na Secretary General wa Wiper Patriotic Front, Senator Shakila Abdalla yule. Na hapa tuka na kiongozi chipukizi. Hebu muangalie huyo. Huyo mtoto huyo. Huyo msichana amesoma. Juzi Ruto anasema sisi hatuna akili. Hey, huyo mtoto anaweza kumsomesha Ruto. Huyo ni wakili na ametetea Gen Z Kenya nzima. Na yeye ni County Women Rep. Amechaguliwa kiongozi wa kina mama Kirinyaga County. Anaitwa Wakasheri. Tumpigie makofi. Na huyu kijana anaitwa Mathenge pia anatoka Kirinyaga. Kwa kifupi ndio tuendelee mbele. Ndio niwape huyu kijana wenu na nyinyi aombe kura. Leo ni siku yake ya kuomba kura. Sasa kabla yeye kuzungumza, ni kwa nini tukaja wakati kama huu? Umeelezewa na ndugu zangu hawa kwamba ni uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo hakuna ambaye anaweza kumwambia umebaki muda mfupi sana, hakuna haja ya uchaguzi. Hapana, ni jambo la kufanya haki, kwa sababu baada ya miaka mingine miwili mkipatia huyu mheshimiwa Kenga, tutarudi tena hapa mudhibitishe atakuwa amepata nguvu. Naona atakuwa amenona kiasi pia, atanona kiasi. Asiponona mjue akili ni mingi. Huyu bwana amekuwa kansala hata kabla ya katiba mpya, akawa MCA wenu mara mbili.
Alipofika Kilifi kule kwa County Assembly akawa naibu wa speaker. Anatosha, atosha? Wangapi anasema anatosha? Na mimi nimemsikiliza, ndio sisi wana Wiper Patriotic Front tukasema tutamuondoa yule ndugu yetu Nzai. Huku watu wa Giriama na Nzai ni Nzai. Wakamba najua Nzai ni ile ya kupiga mshale, alikuwa na winda. Kwa hivyo Nzai tukamwambia wachia ndugu yako huyu, alafu huyu achukue usukani wa kuendesha bendera ya sisi wapinzani, na sio wapinzani kwa milele, wapinzani tu kwa kipindi ambacho kimesalia. Ndio basi tuondoe Kenya kwa shida hii. Ndio tunasema ukombozi, ndio tunasema one term. Harambee! Sababu ya kusema huyu Ruto ni one term, ameonyesha uongozi dhaifu, hata heshima duniani amekosa, akaodhoreshwa kama kiongozi ulimwengu mzima ambayo na ufisadi nambari moja. Huyo ndio kiongozi wa jamii yetu ya Wakenya, na ndio sema one term. Akaongeza ushuru hapa, ambaye analipwa kamshahara yake, ama mama mboga yule alisema atamuinua yeye, sasa anagandamiza kina mama. Vijana bodaboda wanagandamizwa, vijana hawana kazi. Ikiwa ni kuajiri vijana waende kwa huduma, kwa mfano ya polisi ambayo inaendelea, mtashangaa hapa hapa Magarini, pengine moja, pengine wawili, na wengine wanachukuliwa huko Ikulu direct. Serikali ambayo haijali watu yake, haijali kabisa. Mimi hapa nawajua viongozi wenu wote, gavana wenu Mung'aro namjua na mheshimu. Kuna mama anaitwa Aisha Jumwa na mheshimu, alikuwa kama huyu mama Gacheri one time. Aisha Jumwa mwenyewe alitupwa kiholela akatolewa waziri, sijui akapatiwa nini, sijui ako wapi sasa siku hizi. Yaani ajali viongozi wenu na hao wote. Amina Mnazi tulikuwa na yeye katika ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee, na mheshimu. Hao wote kisirisiri wanajua mahali Kalonzo yuko, ndio serikali inakuja. Hao wote wako njiani, wote hawako njiani. Lakini kwa sasa tunamwalika gavana wenu awaletee chakula. Akileta hiyo chakula, we wacha we bwana, wewe unaniharibia mafikira yangu we. Kwa hivyo ni kijana tu, ni mkereketwa sugu. Unajua mkereketwa sugu? Huyu ni sugu huyu. Kwa hivyo basi tukiheshimu hayo, msiwe na hoja, mkienda pesa zikija mkule. Hizo ni pesa zenu. Mnajua ni zenu? Wangapi wanajua ni pesa zenu? Kwa hivyo mkule hiyo pesa. Juzi Ruto amekaa siku 4 huko Kitui. Watu waliletwa kwa mabasi wangeni 12,000, wakapatiwa kila mtu shilingi 7,000, wakafanywa short change. Kwingine analipa 10,000. Alipofika huko Ukambani akaona hao Wakamba ni watu hivi hivi, aha, kuonyesha kwamba na wajui wale wetu werefu zaidi ni Wakamba. Si hata huko kwenu kuna wengine, si wengine wako huko wengi Wakamba. Kuna shida, kuna baina ya Mkamba na Mgiriama, si ni jamii moja? Unasikia Ngala wa Kitui huko, Ngala Katana Ngala, rafiki yangu. Hawa ni jamii moja. Kwa hivyo nyinyi hizi pesa zenu ambazo zinatumika vibaya zikija kuleni na kisha baadaye mpigie mheshimiwa kura. Wangapi watafanya hivyo? Na msije mkaangalia chini hati usikie aibu ama nini. Hapana, mwambie umeleta 500, hiyo haitoshi, kwenda leta ingine. Lakini baadaye unasema one term, one harambee. Mnataka kusikia sauti ya mbunge wenu ambaye alishinda. Ni vile tu koti kuu haingeweza kusema wewe umeshindwa, wewe chukua. Hapana, ni lazima murudi kwa raia. Ndio sasa mfanye jambo la haki, hata vizazi vijavyo vitajua watu wa Magarini mlifanya jambo la busara. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana, na kama kuna viongozi loko hapo wanaweza kuwatambua. Tumpigie makofi Mheshimiwa Kenga. Thank you.
Basi Mheshimiwa kiongozi wetu wa chama cha Wiper, Mheshimiwa kiongozi wetu wa chama cha DAP, Mheshimiwa naibu kiongozi wa chama cha DCP, wananchi wote wa Garashi, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Asalamu alaikum. Basi leo tukiwa hapa, naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano wa siku hii ya leo.